Naam, utata umeendelea kati ya kaunti ya Nairobi na kampuni ya Kenya Power huku maeneo yaliyo karibu na jengo la Stima Plaza yakisalia mahame kwa siku kadhaa kutokana na uvundo wa taka. Mzozo huo umesukumwa na madeni kati ya kampuni hizo mbili. Ni mzozo ambao hivi sasa umeathiri biashara kadhaa katika jumba hilo. Na kama Willy Lusige anavyoarifu, shirika la mazingira la NEMA sasa limeagiza kaunti ya Nairobi kuondoa taka hizo mara moja, la sivyo washtakiwe.
Hali ingekuwa ya kawaida eneo hili la biashara linalozunguka jumba la Stima Plaza, eneo la Parklands, basi lingekuwa limefurika wateja kuanzia kwenye mikahawa na maduka, ila kutokana na uvundo unaotoka hapa limesalia mahame. Chanzo cha uvundo huo kikiwa matinga na malori haya ya serikali ya kaunti ya Nairobi yalojaa taka yalokesha yameegeshwa hapa kuziba njia zote za kuingia kwenye ofisi za Kenya Power kwa siku ya pili.
Stench, first of all, is unbearable. When you are inside the restaurant, it is just too much.
Like we haven't operated since yesterday. Today it is still closed.
Wafanyabiashara wakikadiria hasara, mashirika mengine yaliyo na ofisi katika jumba hili yakisalia mahame baada ya wafanyikazi kutofika kazini kutokana na uvundo huo, huku mfuko wa pensheni wa Kenya Power unaomiliki jumba hilo la Stima Plaza ukilalama kuwa mzozo huo unaathiri wapangaji wengine.
Kenya Power is just one of the tenant. And it's quite unfortunate that this matter that has got nothing to do with the building, has got nothing to do with the landlord.
Sasa wanatishia kuchukua hatua endapo taka hizo zitasalia hapo.
Remove your trucks. We are giving you 24 hours. Failure to do that, please don't complain. We will take it upon ourselves, Kenya Power employees.
Mamlaka ya kulinda mazingira nchini NEMA ikiingilia kati na kuitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kuziondoa taka hizo mara moja.
If you don't do what we tell you to do, then what follows after that is prosecution.
Chanzo chake kikiwa ni hatua ya Kenya Power kukata umeme kwenye baadhi ya ofisi za serikali ya kaunti ya Nairobi kutokana na deni la zaidi ya bilioni 3 la malimbikizi ya matumizi ya umeme ambalo Kenya Power inadai kaunti imekaidi kulipa. Nayo serikali ya kaunti ikitishia haitaondoa malori hayo ya taka hadi ilipo shilingi bilioni 4.8 inazodai Kenya Power kama ada ya njia za nyaya za umeme.
Same way they ask the rest of us to pay their bills, have a duty and responsibility to pay to the Nairobi City County government for the services we offer them.
Uvundo unaotoka kwenye taka zilizo nyuma yangu unaonekana kuwatishia hadi nzi, huku mzozo baina ya kampuni ya Kenya Power na kaunti ya Nairobi ukiendelea kukolea, huku wakazi wanaoishi katika eneo hili wakiwa wao ndo wameathirika zaidi. Willy Lusige, runinga ya Citizen, Stima Plaza katika eneo la Nairobi.